Joto la uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema linaendelea kushika kasi. Mpaka hivi sasa kuelekea uchaguzi utakaofanyika mwezi Januari mwaka 2025, tayari wanachama takriban wanne wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekwisha kuonesha nia ya kuwania nafasi ya mwenyekiti taifa ndani ya chama hicho cha siasa. Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti anayemaliza muda wake, tayari amekwisha kuchukua fomu ya kuwania tena nafasi hiyo. Makamu mwenyekiti bara Tundu Antipas Lissu amekwisha kuchukua fomu na kurejesha fomu. Charles Odero pamoja na Bwana Mapunda ni miongoni mwa wanachama wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamekwisha kuonesha nia ya kutaka kuchuana katika mchuano huo wa kutafuta mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo nimemkaribisha Bwana Charles Odero, miongoni mwa walioonesha nia ya kutaka kuwania nafasi hiyo, na kutoka kwake kwanza nataka kusikia, je, nia yake imeishia njiani ama anakwenda kuchukua fomu? Charles Odero, karibu sana siku ya hii leo.
Nia yangu bado iko pale pale, na nipende tu kutoa ufafanuzi kwamba kama ambavyo katibu mkuu wa chama chetu John John Mnyika alivyotangaza tarehe 16, alitoa maelekezo ya kuhusu fomu kwamba fomu hizi za Chadema haulazimiki kwenda makao makuu ya chama kwa ajili ya kuchukua, hasa kwa watu wanaogombea nafasi ya uwenyekiti, umakamu na wajumbe wa kamati kuu. Fomu hizo unaweza ukazipata kwenye ofisi za chama za wilaya. Fomu hizo unaweza ukapata ndani kwenye ofisi za chama kanda na ofisi za chama makao makuu, na vile vile unaweza ukatumia mitandao ya kijamii kupata hizo fomu, kwa sababu hizo fomu zilisambazwa zikiwa kwenye soft copy kwenye magrupu mbalimbali ya chama. Kwa hiyo yeyote mwanachama yeyote anayetaka kupata hizo fomu halazimiki kwenda kusafiri kutoka Arusha au kusafiri kutoka Dodoma kwenda makao makuu ya chama kwa ajili ya kuchukua hizo fomu. Wanaolazimika kufanya hivyo ni wale wanaotaka uongozi kwa nafasi zile za mabaraza, ndio wanapaswa kurudisha hizo fomu makao makuu. Sisi ambao ni tunagombea nafasi za chama, kwa maana mwenyekiti, makamu na kadhalika, tunapaswa kuchukua fomu. Ukipenda kuchukua fomu kwenye kanda yako na kurudisha kwenye kanda yako.
Lakini mpaka hivi sasa bado hujachukua fomu, tatizo ni nini?
Tayari nimekwisha kuchukua fomu na sasa zoezi ambalo ninalo ambalo linaendelea ni zoezi la kutafuta wadhamini, na mimi ninatarajia, ningependa sana, na kwa sababu hii nafasi ni kubwa, niweze kudhaminiwa kutoka kanda mbalimbali ili kuonyesha kwamba mimi siendi kwa ajili ya wilaya moja au kanda moja, lakini ninakwenda kuwa mwenyekiti wa chama ambacho kinaanzia Pemba mpaka Rorya, kutoka Rombo mpaka Rwamgasa, na kutoka ukianza huko Katoro mpaka ufike Tunduma.
Unatuambia kwamba unatafuta wadhamini kwa hivi sasa, unatumia njia gani Odero kutafuta wadhamini ambao unaamini ya kwamba watakupa nguvu ya kwenda kushindana katika uchaguzi wa chama?
Ninapozungumza wadhamini hapo sijazungumza eneo la watu wanaonisapoti kwa maana ya ufadhili wa fedha na mali. Ninazungumzia kwenye fomu zetu kuna sehemu inakutaka uweze kudhaminiwa. Kwa sasa nimepeleka hizo fomu kwa maeneo mbalimbali Zanzibar, ninatarajia leo nipeleke kule kanda ya Serengeti, na tayari kanda ya kaskazini tarehe 19 zoezi hilo nililifanya, nimeshapata wadhamini. Kwa hiyo ninaendelea na taratibu hizo. Sasa swala la udhamini wa fedha na mali, hilo ni kwamba kwa Mtanzania yeyote yule na asiye Mtanzania ana uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu tunahitaji gharama. Nahitaji gharama ya fomu ni 1,500,000. Nahitaji gharama kwa ajili ya kuweza kusafiri, kwa ajili ya machapisho kama mabango, kuweza kufanya interviews mbalimbali na redio na vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo vyote hivyo vinahitaji gharama.
Unakwenda katika uchaguzi, lakini wengi wangetaka kusikia nini hasa shauku yako ya wewe kuingia katika kinyang'anyiro hiki?
Shauku yangu kama kauli mbiu yangu inavyosema, mbele kuna mwanga. Shauku yangu ni kuwa na chama ambacho mbele yake kina mwanga, mbele yake chama ambacho kinafanana na matamanio ya Watanzania, chama ambacho kinakwenda kuwasemea Watanzania wanaoonewa, chama ambacho kinakwenda kusema matatizo ya msingi ya vijana, matatizo ya msingi ya wanawake, matatizo ya msingi ya watoto, matatizo ya msingi ya wazee wetu. Chama ambacho kama nimesema, lazima tuwe na chama ambacho kiko mstari wa mbele katika kusema, kulinda, kutetea haki za watu, haki za binadamu, rasilimali za nchi kwa manufaa ya nchi. Hicho ndicho chama ambacho mimi ninakitamani. Shauku yangu ndio hiyo na dira yangu ndio hiyo, na kauli mbiu nimesema mbele kuna mwanga.
Unataka useme kwa hivi sasa chama hicho kimepoteza mwanga huo?
Sijasema chama kimepoteza mwanga, nimesema maono yangu mimi kama Odero, endapo nitapewa ridhaa ya kuongoza chama hiki. Ninatambua juhudi za watu mbalimbali ambao wamekisaidia hiki chama tangu kuasisiwa kwake. Mageuzi mbalimbali yamefanyika ndani ya chama, lakini kila mmoja kwa wakati wake alionyesha maono yake, na mimi ni wakati sahihi 2024 hadi 2029, Mungu akituweka hai. Hayo maono yangu ni kuwa na chama ambacho dira yake nimesema kwamba chama ambacho kitasemea watu, chama ambacho kitasemea ajira kwa vijana, chama ambacho kitasemea ustawi wa Watanzania.
Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Mbowe ni majina mawili ambayo yanatajwa zaidi pengine kuliko wagombea wengine ambao mmeonesha nia ya kuwania nafasi hiyo. Hili aliwakatishi tamaa ama alikukatishi tamaa wewe?
Mimi mwenyewe waulize watu ndani ya chama, hasa magrupu yetu ya kaskazini, nia yangu ya kugombea uwenyekiti wa Chadema na maono yangu hayo niliyasema miezi 6 nyuma, na si kusema tu kwa mdomo. Nilisema hayo na nilikuwa nikiandika maono yangu, nilikuwa nikiandika yale ambayo ninaona kwamba nikipewa ridhaa, nikapewa fursa, nitaweza kufanya. So mimi nia yangu sijaanza jana, sijaanza juzi, nia yangu nimeanza miezi 6 iliyopita. Ushahidi upo wa wazi wa maandishi.
Kuna baadhi wanaweza wakapata hisia ya kwamba mmejitokeza katika kinyang'anyiro hichi ili kuweza kufubaisha mchakato na kuweza kugawanya wapiga kura. Hili unalipokeaje?
Kama nilivyosema, mimi sigombei kwa ajili ya mtu fulani kwamba anagombea au la. Ninagombea kwa sababu nina maono. Ninagombea kwa sababu nina mikakati. Ninagombea kwa sababu nina ajenda. Nina ajenda kwa wanachama wa Chadema, nina ajenda kwa umma wa Tanzania, nina ajenda kuhusu rasilimali za taifa hili, nina ajenda kuhusu wanawake, watoto, vijana na wazee wa taifa hili. Nina ajenda kwa Watanzania walioko nje ya Tanzania ambao wametawanyika pande kuu nne za dunia wakifanya utafutaji. Hao nao nina ajenda nao, kuwaunganisha ndani ya chama, kuwa na ajenda yao na kupigania ajenda yao.
Kuna makundi ambayo yamejitokeza na ni makundi ya viongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yamekwisha kuonesha uelekeo juu ya ni nani makundi hayo yanamuunga mkono. Au fikiri hili linaweza likawa lina wafubaza ninyi ambao mpaka hivi sasa hakuna makundi ambayo yamejitokeza na kuonesha nia ya kutaka kuwaunga mkono?
Binadamu hajawahi kama nguzo ya chuma iliyosimamishwa. Binadamu ni kama mti unaokuwa asubuhi na mchana. Binadamu ni mti kama nilivyosema. Ninachosema sibabaishwi, sitishwi, siogopeshwi na majina makubwa ya watu ambao tuko nao kinyang'anyiro. Ninachoogopa mimi ni kule kuogopa kwenyewe. Ninayo matumaini, ninayo matumaini, ninayo matumaini.
Unasema ni kule kuogopa kwenyewe. Uko kuogopa kwenyewe ndio nini?
Kuogopa kwenyewe ni kule ambako wewe unatishwa na majina, unatishwa na ndoto zako, unatishwa na ndoto za wengine. Mimi sio type ya watu ambao wanatishwa na majina. Mimi ninatishwa na uovu. Mimi ninatishwa na uovu. Ninatishwa na uovu. Sitishwi na majina. Wenye majina, wenye umaarufu, ninakabiliana nao mtu kwa mtu.
Tumesikia maneno yakitolewa pande zote, upande wa mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake na makamu mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wewe kama mgombea, hoja ambazo wanazitoa kwa hivi sasa ni hoja ambazo zinaweza zikaleta mfarakano hapo baadaye ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
wengine wakieleza kuwa ni hoja ambazo zinaendelea kukiimarisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wewe unazitazamaje hoja zao?
Nimesema tangu mwanzo kwamba utawala wa kisiasa ni utawala unaohitaji watu wenye nguvu. Mimi ni Mkristo. Biblia ninayosoma inaniambia kwamba ufalme wa mbingu utatekwa na wenye nguvu. Kadhalika ufalme wa kisiasa hauwezi kutekwa, kunyakuliwa na watu legelege, watu waoga, wenye hofu, wenye kutishwa. Kwa mimi nasema kwamba liwalo na liwe, yote yanayozungumzwa, tunabaki kwamba siasa ni ufalme ambao unahitaji nguvu, hauhitaji ulegelege, unahitaji matumaini. Matumaini ninayo, na mbele, kama nilivyosema, mbele yangu kuna mwanga.
Charles Odero, na tunamaliza sasa, nataka nisikie nini ujumbe wako na wito wako kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Watanzania katika kipindi ambapo unaendelea kutafuta udhamini.
Jambo la kwanza, wito wangu kwa wanachama wa Chadema, wasigawanyike, wasicheze ngoma ya washindani wetu ambao wanaweza wakatengeneza ajenda na hizo ajenda tukazidaka na zikagawa chama. Wito wangu kwa Freeman Mbowe wakili, wito wangu kwao, waonyeshe leadership, waonyeshe ukubwa, waonyeshe uongozi, waepuke miemko. Wito wangu kwa Watanzania, waniombee kwa Mungu, waniunge mkono kwa fedha na mali, waunge mkono ajenda zangu, na mbele kuna mwanga.
Wanaweza wakaunga ajenda zako kwa kupitia utaratibu upi, kwa utaratibu ambao umejiwekea?
Yeyote ambaye anafikiri anaweza kaunga mkono ajenda zangu, kama nilivyosema, anaweza akaniombea, na simpangii mtu aombee. Wanaweza mambo yao ya fedha na mali, na wanaweza wakaniombea kura kama muda ukifika kwa wajumbe halali wa mkutano mkuu.
Nimekusikia hapo mwanzoni, hapa mwishoni unasema kwamba hawa viongozi ndani ya chama waepuke ajenda ambazo zinaweza zikawa zimepandikizwa. Kuna wasiwasi kwamba watu kutoka nje wanaweza wakaingilia mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Chadema ni chama kikubwa cha ushindani dhidi ya walioko madarakani. Walioko madarakani hawawezi kufurahi hata dakika moja kuona ustawi wa chama hiki, uimara wa chama hiki ambacho muda wowote kina uwezo wa kutua na kunyakua dola kutoka kwa CCM. Kwa hiyo CCM hawawezi kuwa wanalala, na wakilala manake hawatakuwa ni chama, hawawezi kulala. Na ndiposa ninasema natoa wito kwa Bwana Freeman Mbowe pamoja na Bwana Antipas Tundu Lisu, wawe waonyeshe leadership, uongozi, waonyeshe ukubwa wa umri, waonyeshe ukubwa wa uongozi, waonyeshe busara, waonyeshe hekima. Huu ni wakati ambao chama kinahitaji tuona kwamba je, Bwana Freeman na Bwana Tundu Lisu wana busara kwa kiwango gani? Wana ukubwa wa umri kwa kiwango gani? Wana uzoefu na uongozi kwa kiwango gani? Lakini bado ninaamini kulia kwangu na kushoto kwangu wakikaa Bwana Freeman Mbowe na Bwana Tundu Lisu, tutafika. Tundu Lisu akiwa kulia kwangu, Bwana Freeman akiwa kushoto kwangu, na mimi nikiwa katikati yao kama mwenyekiti, mbele kutakuwa na mwanga, na mbele kuna mwanga na kuna matumaini makubwa. Iko siku zijazo, siku sio nyingi, tutatoa dola, tutanyakua dola na Watanzania watapata